Sipite, si ndio? Sasa tumeenda mbele na tuko pamoja. Na niseme kitu kimoja, huyu makamu wa rais Kalonzo Musyoka, kama kuna mtu anajuana ni mimi. Wakati tulikuwa katika serikali ile ya Kibaki, tulikuwa na muungano ile ya dumu watatu, marehemu Saitoti, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati tunajaribu kuunda vile mambo itaenda, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa anasimamiwa katika hizo pirika pirika na rafiki yangu marehemu Mutula Kilonzo, na mimi nikishikilia upande wa Uhuru Kenyatta. Tukatafuta njia, tukatafuta njia, kikaumana. Sasa 2013 tukaenda njia zingine, 2017 tukaenda njia zingine. Hata wakati tunafanya kampeni, mimi nikisema kitu baya juu ya Kalonzo, nilikuwa nampigia namwambia, leo kumbuka hii ni siasa. Sababu roho bado zilikuwa pamoja na ule urafiki tulikuwa tumeweka. Wakati alikuwa anazunguka mpaka huko kwetu Central, mimi ndio nilikuwa mtu wake ya mkono. Nafikiria Mheshimiwa Rais hayati Jomo Kenyatta akaamka leo na Mheshimiwa Paul Ngei waamke leo, wakute ya kwamba sisi watu wa Mlima Kenya na Wakamba hatuko pamoja, watasema wacha nikufe tena. Na mimi niko na imani ya kwamba tukisema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Juzi tulikuwa katika kampeni ya huyu Mawathe. Wakati alisimama kiti, nikampigia Kalonzo Musyoka nikamwambia hii kiti nitaletea Mawathe, nienda mpaka kwake nyumbani. Nikampigia huyu Muthama, nikamwambia Muthama, mimi na wewe tukisema sababu sisi ndio wakora zaidi Kenya hii, hiyo kuja Mawathe alipata hakupata, alipata hakupata. Wacha nisiongee sana, lakini niseme mambo mawili peke yake. Kwanza, mambo ya katiba. Huyu mtu anaitwa Ekuru Aukot, mimi nilimuita, na mkikumbuka mimi ndio nilianza hii maneno ya punguza mzigo. Nikamwambia hii punguza mzigo ni nzuri na hii mawazo nilikuwa nayo, lakini sababu sio yako na bibi yako na watoto wako, wacha tukae chini na Wakenya wote, sababu ni Wakenya wote. Akakataa, akasema hii ni mnyama amewinda, atavuka nayo. Nikamwambia utanikumbuka. Sinaanguka hii kitu, sinaanguka. And by the same token nitaka kuambia watu wa BBI, na watu wa BBI ni sisi zote. The most important thing ni kukaa chini na Wakenya wote. Tukae chini wote. Si ati kusema ile BBI itakuja ni nzuri, lakini sisi wote tukiungana kama Wakenya tutaifanya ukarabati. Ile watasema ni mbaya tuachane nayo, ile nzuri tuchukue, ile nzuri tutengeneze, sababu sio BBI ya Uhuru Kenyatta ama ya Raila Odinga, ni yetu zote. Na vile Dolo amesema, nitaka kumuunga mkono Dolo. Hiyo BBI kwanza, hakuna pahali tulisema ati BBI ni kusema referendum. BBI ni report. Sasa mmeanza kununua suruali ya kaptula na mtoto hajazaliwa, unajuaje ni mvulana ama ni msichana? Kwa hivyo watu waache BBI ikuje, tujisomee, tuone, kama kuna vitu tunaweza kufanya huko bunge, tutafanya huko bunge. 2016 wakati kulikuwa na mvutano mambo ya IEBC, tukaunda kamati ya watu wanane ikiongozwa na Orengo na Kiraitu. Kati ya hao wanane, watatu wako hapa. Mimi, Mheshimiwa Moses Kuria, huyu Muthama tulikuwa naye huko Windsor, huyu kijana wa marehemu rafiki yangu Mutula Kilonzo Junior tulikuwa na yeye. Watu watatu wako hapa na wengine watano hawako hapa, na tuliweza kuunganisha Kenya yote na uchaguzi ukafanyika. Vile vile hii BBI ikikuja, kabla tujaribu mambo ya referendum, tuleteeni bunge sisi tuangalie. Tukishindwa tuone hapa lazima tuende referendum, hiyo ni jambo lingine. Lakini vile mimi naona kwanza huyu Kalonzo Musyoka ndiye atakuja kuokoa hiyo maneno ya BBI. Sababu nikiangalia watu wengine hapa, hii Kenya hii, afadhali wachome Kenya sababu ya wao wenyewe binafsi. Kutakuwa na mlango mwingine Unataka kuchoma Kenya upande huu, wengine wanataka kuchoma Kenya upande huu. Mimi nakuuliza kwa hisani yako Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wewe tuangalie tu, tupatie maji, tuangalie ule macho tu, utupatie macho. Kama uliunganisha Wasudani huko, ni sisi hapa utashindwa na sisi kutuunganisha, eh? Kwa sababu tukienda vile tunaenda, mimi naona kuna hatari mbele yangu.